Lakini niseme pia kuna watu sasa hivi, kuna baadhi ya wagombea wachache baada ya kumaliza kampeni zao wanaamua kuingia mitaani kwa maandamano mpaka usiku, wakati ratiba yao inasomeka mwisho ni saa 12. Huko mtaani usiku usalama wao unakuwa hatarini, na pale watakapokuja kupata matatizo watakuja kulilaumu jeshi la polisi. Tunasema chama chochote chenye kampeni, unapofika muda wa kumaliza kampeni saa 12, watawanyike warudi majumbani kwao. Yeyote ambaye atakwenda kinyume na hapo, tutachukua hatua kuanzia sasa. Hatutaki mwisho wa siku jeshi la polisi lije kulaumiwa kwamba halikusimamia ulinzi na usalama katika kipindi hiki cha kampeni. Kwa hiyo natoa rai kwa wagombea wa nafasi zote, kwanza kuheshimu ratiba ambazo zimetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pale wanapoona kwamba wanahitaji kufanya mabadiliko, wawasiliane na mamlaka husika ambayo ni mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi au msimamizi wa uchaguzi katika maeneo yale ambayo wapo kwa ngazi za udiwani pamoja na ubunge. Hivi karibuni pia baadhi ya viongozi wamekuwa wakitoa vitisho kwa viongozi wa jeshi la polisi, lakini pia viongozi wa kiserikali kwamba mambo yao wanayohamasisha wananchi kutokutii sheria, kufanya vurugu, kama ikitokea basi kwamba viongozi hao wa serikali na jeshi la polisi watapelekwa The Hague. Sisi tunasema kila nchi inaongozwa kwa misingi ya sheria, kanuni na taratibu zake. Kwa hiyo yeyote ambaye hatafuata sheria, kanuni na taratibu, tutamchukulia hatua bila ya kujali hayo anayesema. Narudia, tutamchukulia hatua bila ya kujali hayo anayesema. Tunazo mahakama zetu, tunazo mamlaka zetu. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunaisimamia, na yeyote anafikiri kuna mamlaka nje ya hii anajipotosha. Nirudie tena kutoa rai kwa wananchi kwamba wasikubali kudanganywa wakajiingiza kwenye vurugu, alafu mwisho wa siku wao wakapata matatizo pamoja na familia zao, wakati viongozi hao wakiwa huru mitaani wakiendelea kufurahi na familia zao, wakati wao wanateseka. Hawa walioko mahabusu sasa hivi hatujaona kiongozi yote ya kisiasa akijitokeza na kusema anataka kuungana nao huko mahabusu akakae nao kwa sababu anawapenda, au huko magereza akakae nao kwa sababu anawapenda. Wao wamewatelekeza, wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Nasema na niombe ndugu zangu wananchi, jeshi la polisi, vifaa tulivyokuwa navyo vya kukabiliana na uhalifu vimetokana na kodi zao. Tusingependa tuvitumie vifaa hivi ambavyo ni silaha dhidi ya wananchi ambao wao pesa yao ndio ilitumika kuvinunua. Lakini sisi ni sehemu ya familia, tusingependa kugombana au kupambana na wananchi ambao sisi ni sehemu yao. Lakini haya yote yatawezekana kama kila mmoja atatii sheria bila ya shuruti. Nje ya kutii sheria hatuna njia mbadala bali kusimamia sheria, kwa sababu hilo ndiyo jukumu ambalo jeshi la polisi limepewa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Tutasimama kuhakikisha kwamba nchi hii inakwenda kumaliza uchaguzi katika hali ya amani na utulivu. Turejee mataifa ambayo yalifanya makosa yakaingia kwenye machafuko, amani haijarudi mpaka kesho kutwa. Wanaitafuta amani kwa gharama kubwa, haipatikani. Sasa sisi ambao tuna amani sasa hivi tunadanganywa kirahisi rahisi kwa maslahi ya mtu mmoja mmoja. Tusije tukakubali kwenda kule ambako wenzetu wamekwenda. Naamini kwa umoja wetu uchaguzi huu utakwenda kuwa salama. Mwananchi yeyote atakayeona kuna kitendo chochote cha uvunjifu wa sheria au amani kinachoenda kufanyika atoe taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama, nasi tutashughulikia taarifa hiyo kwa haraka. Utakwenda kuwa salama. Mwananchi yeyote atakayeona kuna kitendo chochote cha uvunjifu wa sheria au amani kinachoenda kufanyika atoe taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama, nasi tutashughulikia taarifa hiyo kwa haraka kabisa. Hapo jana kule Nyamongo, mkoani kwa District Rorya, kuna taarifa ambazo zinatoka kwenye baadhi ya vyombo vya habari kwamba mgombea wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo alishambuliwa Na askari wa jeshi la polisi wakati wakiwa kwenye kampeni. Taarifa hizi naomba zipuuzwe. Askari polisi pale walikuwa na dhibiti baadhi ya wananchi wachache ambao walikuwa wanafanya vurugu pale, na kazi hiyo ni moja kati ya kazi zetu. Walikuwa wanarusha mawe ili kuwadhuru watu ambao hawana hatia, na jeshi la polisi halikuwa na jinsi zaidi ya kuwasambaratisha ili amani iweze kurudi katika nafasi yake. Naendelea kusema tutaendelea kujisimamia sheria za nchi, na kila mmoja basi tumuombe atii sheria bila shuruti, vinginevyo tutamshurutisha kutii sheria.